Hata kuna hizi akaunti za mudharaba wakati mwingine zinaitwa hisabatul qirad, yani akaunti za mudharaba. Lakini kuna watu kwa kuona ile neno qirad katika vitabu wanaposoma wanajua kwamba hizi ni akaunti za kukopesha. Sio sahihi, bali neno qirad pia ni neno linalotumika kwa muamala wa mudharaba, na hili likitumika na watu wa Hijaz, watu wa Maka na Madina, wakilitumia neno qirad kwa maana mudharaba. Na kwa nini mudharaba imeitwa qirad? Qirad wanasema ni kukata kitu, unakata kitu. Sasa mtu mwenye mali anayeingia mkataba wa mudharaba na mtu mwingine, anakata sehemu ya mali yake, anampa yule kwenda kuifanyia kazi, ndio wakaita qirad. Hiyo yote bado tu ni kwenye lugha ya Kiarabu. Ama katika sheria, mudharaba ni mkataba, mkataba unaohusu faida, mkataba unaohusu faida, faida yenyewe inayotokana na mali, mali ambayo inawashirikisha watu wawili, mmoja ni mwenye mali, mwingine ni mfanyakazi. Si tunaelewana jamani? Kwa lugha nyepesi, mudharaba ni watu wawili kukubaliana, mmoja ana pesa, mmoja hana pesa, lakini ana ujuzi na wakati wa kuweza kuzitumia zile pesa kutafuta faida. Kwa hiyo mkataba, ndio maana wanasema mkataba moja kwa moja unahusu faida, lakini si faida peke yake. Mkataba huu utagusa mali yenyewe inayotolewa, mkataba huu utagusa kazi yenyewe inaenda kufanyika, lakini lengo kuu la hii pesa kutoka na hii kazi inayoenda kufanyika, lengo kuu ni faida. Ndio maana wakasema mudharaba ni mkataba unaohusu faida, sawa? Lakini mudharaba ni watu wawili kukubaliana, mmoja ana mali anatoa mali, mmoja anazisimamia zile mali kuzizalisha, halafu wanakuja kugawana faida kwa makubaliano watakayokubaliana.